Section mnaniweka kwa shida. Mnajua mimi sitaki kulala jela.
Vitu za matajiri nakwambia achana nayo. Subaru itakukujia kwa gate asubuhi na shindwa hizi ni nini? Sasa ni shida gani? Wewe ongelea broki broki kama sisi.
Sisi wenye hatuna life.
Vitu za matajiri mimi naambianga mtu wachana nayo. Those rich people, they know what they are doing. Wachana nayo kabisa. Comment section watakwambia na unasoma kwa sauti, kumbe mtu ana record.
Si ndio? Alafu anakuja ananiweka kwa shida.
Na saa hizi wanasema oh, ni mdomo yake. Sisi mdomo yake. Anakuanga na mdomo sana. You know how comment section behave.
Wewe umeona hiyo shopping kweli?
Collo, mbona unani invite?
Ah, nilikuwa nakuja kama kesho tunaenda matanga. Sina ubaya.
Mimi siendi matanga. Utusi mamangu niende na wewe matanga. Enda, unajua penye hiyo njia iko. Enda hiyo matanga.
King Master, I'm sorry. I'm sorry.
No, I don't give a damn, bro. Enda matanga uzike.
I'm sorry. You do what you do for a living. I'm sorry.
Enda matanga uzike.
I'm sorry.
Me, I don't care about you.
I'm sorry, King Master. I'm sorry.
Nimesema fanya vitu zako, enda hiyo matanga.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Wewe sikia. Sikia kwanza.
I am sorry.
Hebu sikia Nyakwar.
I'm
Sisi tutaonana baadaye, sipa. Waiting my.
sawa. Sawa, King Master, tutaongea.
Ukipatana na mimi wa good, ukipatana na mimi hapa kwa guru unataka kunitusi na mamangu, my friend.
I'm sorry.
One day, sikia kwanza wewe, nakwambia wewe sikia.
Hata Liz ni mama ya mtu. Hata Liz ni mama ya mtu.
Nakwambia hivi.
Hata Liz ni mama ya mtu, King Master.
Nakwambia hivi, nakwambia hivi. Hii kifo haipigagi hodi kwa mtu. One day it will be sad.
No problem. Mi hata mzazi wangu alikufa, she is old at 74 years old.
Fucker wewe.
My mother has lived.
What are you telling me?
I am sorry. Si unasikia? Yeah, I'm sorry. Hata Liz ni mama ya mtu. Usituletee mama yako. Kwani wewe ndio mtu wa kwanza mama yake kukufa?
Mtoto wangu ameamka.
Usitubo.
Hebu mlete.
Hata Liz ni mama ya mtu. I'm sorry. Yeah, peleka mwili wa NGB na huko Lord Mayor.
Enda ambia Bena kwa nini?
Kuja kustua nani hapa?
Enda kwa yule jamaa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Utaamua kufanya na maiti is none of our business. Sawa? Yeah, so pole manze. I'm sorry. Yeah, sawa itafanya nini? That is part and parcel of TikTok. Hapa TikTok tunakanyagana hivyo asubuhi, jioni tuko pamoja. Kikasirika enda huko udinywe mkundu. It is none of our business. Wako hata ishi milele, hata akikufa sahi she is okay. She has lived enough 70 something years, my friend. That is okay. Hauwezi kwa kamera niki. Ulalia nini? A parent who has lived for 70 something years. Kuna vitu guys, mimi sijui nakuanga na roho ngumu ama nakuanga aje. I tell people every day, kuna age mtu akifika ginini appreciate. Sawa? Appreciate the fact that huyu mtu ameishi. Ukuliwe na simba. Pole. Huku simba zinaniita babe. Sawa, no celebrity here on TikTok, kila mtu ni TikTokers. No, according to him, with his 39,000 followers, he's a celebrity. Okay? He's a celebrity in that he is known. Miaki, sijaingia TikTok nijigambe hivyo. Yet he is known to by you. Utachanga kufa, no problem. No, ana atazikwa bado. Sawa? Eh? Atazikwa. Kesho unaenda matanga. Yeah. I'm going to the funeral. Kesho nafaa nipeleke King Master. Aliniambia nimbebe, umejua mimi sibebangi mtu kwa gari yangu. One thing, I don't carry anybody in my car. Mtu anaweza kufia huku niseme nimemtoa kafara. Sawa? Akule hata chakula chafu kwa barabara waseme nimemtoa kafara. So sibebangi mtu kwa gari yangu. So I told him nitampeleka kwa mazishi ya Betty Bayo kesho. Unfortunately, jana usiku kabla nitoke Nairobi tulikosana. Sasa kama atakubali nipeleke sawa, kama bado ananyesha sawa, Olundu mimi siko hapo kumbembeleza. It is what he thinks that works. Akiweka feelings kwa roho yake na yeye ni mwanaume. Wanaume wanapigana jioni wanakunywa pamoja. Because yeye ndiye alinichokoza. Mbona alianza kutaja Liz na Hawi? Hapo we, kaa mimi sibembelezangi mtu. Sawa, but I'm sorry King Master, I'm sorry. Wa kaumuzia ngoto ya. And fine, fine. I'm sorry. Sawa, he do what he does. Yeah, kama atakubali nipeleke tomorrow, I'm going to bury Betty Bayo. Okay? Yeah.
Nitaona kama sasa Peter Kioi atarithi watoto ama Peter Kioi atarithi Kanyari, because Kioi is acting as if he is the most affected with the funeral. Ameshalipwa, ameanza kutusi Tash, the husband to Betty Bayo. Ukiona mtu anatusi Tash, Tash anakaa USA ama sijui ni country gani. Mtu mwenyewe hata hana makao, hata hana, analala kwa klabu asubuhi, lunch na supper. Anashindwa wanatusi Tash kitu gani? So guys, let us know who we are abusing. Tukue na lanes. Sawa sawa, tukue na lanes. Lanes inamaanisha angalia mtu kwanza ni nani ndio mtusi. Hawezi tusi mtu anapanda ndege na wewe hauna passport. Hawezi. Unaona? Hawezi. Tukuangalie lanes. Sijafurahia. Sijafurahia na Peter Kioi ati anaanza kutusi Tash just because amelipwa. Haya, Lady Jacqueline naye anafungua live kuanza kudiscuss ati Kanyari sijui alidinya mtoto gani which year. Sijui Kanyari ako na kesi sijui koti gani. Sasa nyinyi ni gava. Kanyari ako na pesa ya kumaliza cases hata kuwe na kesi ngapi. Even his brother is two times richer than Kanyari. So wacheni hizi takataka zenyu za oh, Kanyari ako na kesi ya upakaji. Upakaji alibaka mamako ama? Let Kanyari be. Ako na pesa ya kumaliza, that is why hiyo kesi hakuna penye ilienda. Si kesi ilishanga. Ha? Kanyari sio King Master and Collo. Those people they can wanajuana kwa serikali. Wanaweza enda wamalize kesi haraka na kesi kaput. Sasa ni nini mnatusi Kanyari? Peter naye anaanza kutusi Tash. Hey, sijui Tash what? Sijui Tash amefanya nini? Kaambia Peter Kioi, Peter Kioi, get a life first. Si nimepost hiyo video hapo. Tafuta maisha kwanza ndugu yangu. Tafuta hata kama makao, hata ka bed sitter ka King Master is okay. Peter unamtumia 1000 anakunywa 990 bob. Unamtumia 10,000 anakunywa 9000. Sasa hiyo ni maisha gani? Alafu anaingia kwa kamera anaanza kusema ati daktari alipigia Tash kuuliza Tash kama watoe oxygen. Kuna stage ya kansa ikifika, daktari anakuambia it is better to guys, inaitwanga aje? Kusaidia mtu kukufa inaitwa aje kwa Kisungu? Ha? Yes, yesterday at night, Karina Ureses. Yesterday at night we looked for you. Kulikuwa na chai kubwa sana ya Sam West. Jana usiku tulikutafuta nikakutext ukatoroka. Sawa. Kuna ile kuua mtu kwa medically. Kuna ile stage ya kansa ikifika, daktari anakuambia huyu mtu ata survive. Okay? Most of you know euthanasia, sijui inaitwa aje. So Peter Kioi haelewi. Peter Kioi anakuja tu kwa kamera, hey, Tash aliambiwa. Peter Kioi, calm down ndugu yangu. Sawa sawa. Calm down. Calm down. Wacha kutusi Tash, Tash unatusi Tash, Tash kwa Amerika. Wewe uko huko utawala unalala kwa klabu usiku na mchana.
Takupiga na kwambia lala kule kunatoa. Sasa hivi huku juu.
Alafu hii tabia ya watu kufungua live kuanza kusema nani atakaa na watoto wa Kanyari? Nani atabaki na watoto? My friend, Kanyari is capable of taking care of the children. Tash is capable of taking care of the children. Hivi nje baber. So hao watoto si orphan. You know, TikTokers wako na ujinga ingine nimeona of late. Ni mtu anakuja kwa kamera. Watoto watabaki na nani? Maumbwa. Watoto wa Milly mlipeleka wapi? Kuna mtu huwa ana care about Brian Wamili and the sisters. Huh? Is there anybody who care about Brian Wamili of late? But when Milly died, watoto wa Milly tutawabaia shamba, tutawajengea ghorofa, mtakuwa na maisha ya milele, tutakuwa tunawachangia kila mwezi. Mtu akipewa microphone kwa matanga, mimi kama Peter Kioi nimesimama na nyinyi mpaka mkundu yangu imepasuka, nitawachangia, nitawalipia, nimetenga milioni 1, nitakuwa na wap... Then Urundu Megiu, where are they? Do anybody care about Brian Wamili kwa wapi sahi? Nilikuwa nimewaambia vizuri sana. Siku Milly alikufa, watu walinitusingi TikTok. Yaki amini, Mungu asante kwa hii akili kidogo ulinipea. Watu walinitusi TikTok. Watu walinitusi Collo, utaki watoto wasaidiwe. Nikawaambia nyinyi hamjui speeches za matanga. You are very new to speeches za matanga. I have attended 197 burial since I was born. Nimesikiza speeches za matanga. Niliwaambia hakuna siku Brian Wamili Utawahi muona tena the same. Utaki wasaidiwe. Kichwa kama basi ya kwenda Nyamira. Enda bibi yako alinyoga. Enda advice bibi yako. Nikasema sawa. Hata mwaka ijaisha. Hata mwaka ijaisha. Hata nobody cares about whether Brian Wamili amekula ama hajakula. Hata the other day mlianza kumgeuka hapa. Hata mwaka ijaisha. Sikusema ama nilisema? Ha? Sikusema ama nilisema? Peter Kioi was the first one. Nikamwambia Kioi, wachana nano. Witana naye kupromise watoto wa Milly vitu hautawezana. Hey, kwa majina ni Kioi. Mimi ni mtu mwenye niko na JD kwa mikono. Brian usijali, vitu tunasimama na wewe mpaka mwisho. Ya, ile shamba tumekutengea. Ile boma tumekuachia ya hii apartment ya Kilimani ni yako. Ya ukitaka mbuzi, ng'ombe nitakusimamia, nitakuendea Loitoktok. Ya so mimi ndo TikTok wanaita Baby Shark. Kwa hivyo usiogope, mchango ni kila siku, ukitaka hata 1 million unasema tu ya tuko na wewe. Nani? Nani? Nani ako na wewe? Ako kwa klabu analewa. Nobody cares. He was the first person kutusi Brian Wamili. In other words, wacheni kupatia watu promises za ufala. I'm very happy with one thing. Kanyari is capable of taking care of watoto wa Betty Bayo. Tash is capable of taking watoto wa Betty Bayo. Unfortunately, TikTokers wameweka kikao, Lady Jacqueline, Diana Rose and Team Bipolar or whatever nonsense they call themselves. Wameweka kikao. So who should take care of these children? What do you think? Amanda, come up, give us your opinion. Wow. Who should take care of the children? Are they safe with the hands of Kanyari? Wow. Are they safe with the hands of Tash? Mnashindwa. Hawa ni akina nani? Some of your children are suffering in the village. Sasa niko hapo kwa kijiji na watoto wenyu. Sasa niko hapo kwa kijiji na watoto wenyu. Some of them hata hawajakula, lakini TikTok mtu akikufa aache mtoto. Wey, eyo, haki my children. Haki nahurumia watoto. Watoto gani? Children whose fathers are richer than your whole ancestral lineage. Huh? Children whose fathers are richer than the entire ancestral lineage of yours. You know, me, I don't understand. I don't understand. Wachaneni na Tash Amon in peace. Peter Kioi, at no matter how much you clout chase, Betty atazikwa, Tash atarudi US, utabaki utawala kwa pombe. That is a fact. Whether Kanyari takes these children, whether Tash takes these children, the fact is atarudi US akuache utawala kwa klabu. Whether Kanyari akulipe utusi Tash bwana ya Betty Bayo wa saa hii, atarudi US, USA. Wewe utarudi utawala kwa klabu, ulale huko asubuhi na mchana, upige nduru TikTok. In other words, Tash is not your equal. Full stop. Najua ni Kanyari amekutuma, si ati hatujui, we know very well. Tunajua sauti ya Kanyari. We know. We know. Because in your normal senses, aungetusi mwenye amefiwa. In your normal senses, aungetusi huyo bibi ya anaitwa nani? Bibi ya Betty, bwana ya Betty Bayo wa sai. In your normal senses, hata kama unanga akili, aungetusi bwana ya Betty Bayo wa sai. You cannot be abusing a bereaved husband on camera. Inamaanisha umejua kile kijama kitu pia kinapendanga tension. Ya mimi ndo nimetoa hiyo 1 million ya matanga hapo. Alafu congregants wanapiga makofi. Nilihire hiyo ambulance. Hiyo kaburi nilichimba na 4 million. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Hiyo fence muona hapo kwa kaburi ni mimi niliweka. Bwana sifiwe tena. Congregants wanapiga makofi. Watoto hawa nitawapeleka International Group of Schools, watasoma Britam ya umudinye ukule mwili yake uzike kichwa. Simple. King Master. Simple. No retreat, no surrender. Simple. If you don't want your mother to be mentioned, stop mentioning other people's mother. Ukishajua hivyo maisha yatakuwa tamu. Sawa? Siko hivyo guys. Yeah. So just respect people. Respect the late. Wacheni na Betty Bayo apumzike. TikToker.
Mmeweka discussion hivi mnajaa Betty Bayo, Betty Bayo, Betty Bayo. Hey, hata hakuitisha any advice. Ine bungo andala baba. Andala biro neno janyuol matin kae kendo duogo Nairobi. Ngene dala ka is very important more than Nairobi. This is where we came from to watemo manyo kabende. Gima tin moyudo waduoko kae. Ile kidogo tunapata tunarudisha hapa. That is how we work. Sawa. Ng'ato ma dichuo nyaka dhi dala. Nyaka tim gike. Sawa. It is not about me, I'm a celebrity. I'm a celebrity shit. Huyu anatangaza kazi na mama yake sasa ameenda kuomba unga kwa kina Mary. Anatangaza kazi gani hizo? Tumeelewana? Uli travel usiku eh? Me I drive at night. All day ninaendanga Siaya County. I travel at night. Unless otherwise naweza travel mchana. At night speed ni yangu. Sawa. Lakini hapa kidogo Naivasha mtu asaki kuinua mkono. Simama. Hapo ulikanyaga ite. Pale Ahero. Sima ai. Hizi ndio vitu mimi sifanyangi. Mtoto kuna shushu yake ya. Mtoto kupoa. Sawa. Aura for aura on TikTok. Let us respect others. Utasema Eliza alinyonga, sio nifanye. Mamako si anyonge. Si mamako anyonge mtoshane. Anyway, nataka kuuliza jamaa kana nama nampeleka matanga. Unajua alisema nampeleka matanga kesho. Nitafanya nini apart from kurudi hapo. Sawa. Sawa guys, lazima tung'ang'ane. Lazima tung'ang'ane. Tere, tere, tere. Tere, tere, tere. Haya. Guys, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Juzi nikiwa live na Don Gray, ulipata ile kitu? Wapi bwana? Sikupata bwana. Oh. Asante sana. Niko nyumbani bana. Niko nyumbani nimerudisha kuona shosho wako aje huku na mzazi. Manzi asante sana, ubarikiwe. Asante sana. Nimerudi tena mara ya tatu, sijui mara ya nne. Since ile siku tuliongea. Guys, asante sana, Mungu akubariki. Erokamano. Ile siku tulikuwa naongea na Don Gray and Rachel Tuoma. People misunderstood my statement a lot. There to respond. She said she's not going to respond to anyone. Fungueni live, make assumptions, mtusi. She's not going to respond to anyone. Simple. That is it. Sawa. That is it. That is it. Niliona jana, Collo is best TV gani? We all have either imaginary, not imaginary, imaginative stories, one, two, spicing stories, three, stories are our past. I was giving Don Gray story ya 2021. Hey, watu kwa guys, ni Best TV, ni Best TV guys, komeni Best TV kabisa. She's not going to go live to explain herself. She's not going to up any live to explain herself. Leave Best TV out of your nonsense. Deal with me. Tumeelewana? Kama uko na issue na mimi, najua most of you hamtaki Best TV for reasons well known to you. Najua. Sio mara ya kwanza. Najua mtakangi Best TV for some reasons, okay? She doesn't take nonsense. But leave Best TV out of your mouths. Nikianza kusema hapa, wacha niwaambie example. Guys, wewe kuna deni nimewahi patana nayo. Huh? Unaona hivyo stories zangu. See, you guys know my stories venye naanzanga. Wa, kuna deni nimewahi patana nayo. Sijui ile ni kumbu ama ilijidevelop. Alikuwa na story. Ah, Best TV, Best TV, Best TV. Sasa.
Huh? Comment section. Best TV, Best TV, Best TV. Tulieni. Because these are all men. Guys, what that nimedinyo wasichana wangapi tangu nizaliwe? Uncountable pronouns. Uncountable nouns, I mean. So inakwanga hivyo. Sometimes we give either hypothetical stories. So ati, hey guys, hey. When I was in form 2, nilipatananga na dem bwana hajanyoa. Unaona hivyo? For example, kitu kama hiyo. Best TV, Best TV gani? Huh? So, alafu pronouns, no, I mean nouns. Alafu we have some people here calling themselves bloggers. Blogger. Anything I say here, enda uweke caption yako, andike jina ya mama yako yote kwa caption, andika caption, upige kwa ukuta. None of my business. That is always me. That is why most of the bloggers, kiali, Debs, kiali, what? They know how they normally negate comments. Unapata, ai, Collo ameongea hajataja hata chini ya mtu, lakini ameandika huyu mtu hapo. Mnaelewa venye wao wanafanya kazi? Mnashindwa, nimesikia hii clip yote. Collo hajataja hata chini ya mtu, lakini ameandika chini ya huyu mtu hapo. Enda uchukue jina ya mama yako, andika kwa hiyo clip yote. Chukua nini ubandike hapo. That is it. But most of the times watu ni wanadanganya. Inaitwa ushago. Guys, kwani nimeandika nini hapo juu? Si ni ushago? Hiyo si ni ushago? Ama nimeandika nini? Sawa. So pia wewe unafanya desk kama sisi. Ah, niko ushago Mwiti. Niko nyumbani nimekuja kutembelea Ajusa bwana. Unajua Ajusa is very important. Unataka tufanye dare? Niliona leo umelalishwa kwa maji. Lakini dare pia ni ngumu jamani. Guys, giftini ya watu mazi. Gift mazi. You know Mwiti of all the people, of all the millionaires I know, this boy is a millionaire, truth be told. This boy is a millionaire. That is why I love Mwiti a lot. A lot. Whether he's pretending or not, I know Mwiti is a millionaire. Na hana gari za kuonyeshana za maana. He's not calling himself celebrity. Sijui ya nini. I know he's a millionaire. He knows I know he's a millionaire. Okay? But ni wale watu at least wako na kitu kidogo. Unajua ukishateseka kwa hii maisha upate pesa, you humble. Mmoja realize. Mtu yote ambaye pata pesa, mtu yote ambaye teseka akipata pesa kidogo, wana humble. That is how life is. Lakini hizi vitu zimeokotwa kwa barabara na pesa. Hakuna kitu ya kuhumble. So I love Mwiti because of one thing. He's a millionaire in denial. Okay? And that is how life should go. So nilikuwa nawapea story. Sasa mimi nikaanza kupeana story. Obviously kama wewe ni mwanaume, kuna any point in life umewahi patana na dem maybe hajanyoa, hujaipatana dem na kadhalika na kadhalika. Those are obvious things. Hiyo ni upepo ya. Those are obvious things. Sawa sawa. So comment section walianza Best TV, Best TV, Best TV na mama enemies. Best TV, Best TV guys. Hatuwezi kosana Best TV yenye mnafikiria. Sawa? Hamwezi. Ai bwana. Story tutawapea. Story nitawapea hivyo. Sawa sawa. Acha niweke kitu hapa. Hivyo. That is life. Mbona unapenda ushago? Sasa nilitoka wapi? Where did I come from? See here. I came from here, so why would I not go home? Mimi nitafanya nini Nairobi? Sina maisha, sina pesa. Drive safe. Enjoy. Okay? Sawa. So mnikome. Nyoka iko hapo juu ya miti, no problem. Si hata kuna nyoka inauma mtu pahali sahi. So guys, so mkome Base TV. Stop talking about Base TV now and then Base TV, Base TV. Kama unamtaka umuende. Alafu watu wanamwongelea ni wale wetu yenye alisijua alikosa kugift ama nini. I saw some people very desperate. Kuna mtu Best TV gani? Mtangoja mkufe. Mtangoja mkufe. Sawa. To be out of your mouth. Okay, sometimes you respect somebody. You are creating unnecessary stories. Okay? You are creating unnecessary stories. You need mtu we can give stories. Me, I can come here then nipeane hypothetical story. Sawa, ni story tu. Tuone kwa mapana, sisi tunaga boma hapa ushago. Hapa ushago ni manyasi tu na nini na mapera ndio tunapanda. Sawa, hatuna boma. Ya boma yetu nini? Maji ilipeleka. Okay. Tumeelewana guys? Akina nani wanaenda matanga kesho? Hapo ni kwa Morokai, sawa.
Tena wamegeuzia Liz. Guys, no matter how much you will never get into my mind mwanze kusema ni nini exactly. Mara sijui oh, ilikuwa ni Liz, ilikuwa ni nani. In as far as nobody's name was mentioned. Those are hypothetical stories. Mtu zafungula aseme guys, wewe wacheni niwaambie. In the year 2004 nilipatana na demu mwingine mrembo lakini ni mchafu hivyo, for example, right? So you are free to say ni mama yako, ni sister yako, you are free to say. Kuna river hapo karibu, nini? Not a river, a stream. River Nzoia is 105 4 kilometers from here. Tumeelewana? Otherwise mnasema aje? Kunywa busa, sikunywangi busa ya kijiji. Busa ya kijiji unaweza kunywa underwear. Underwear ya mother in law. Busa ya kijiji unaweza kunywa underwear ya mother in law. Most of them zinatengenezwa na underwear. Halo. Si mnajua busa ya kijiji za kwanga. Unapata hata mother in law ndiye anauza busa ya kijiji na ametengeneza na si you know what the underwear in this mean. Sawa? Eh. Nataka kuhost mtu hapo today. Guys, hebu ambieni Kikidola ni host. Kuja ni nyandue hapana. Kunyandua na mara kumbi na kunyandua tupelekane wapi sasa na hii uchumi. Niliwacha kudinyana kitambo bwana. Long time ago. Long time ago. Na nyandua mtu anapeleka wapi na hii uchumi na venye mambo watu wamesota, wengine wanalia. Hawi yako wapi? Hawi yako na shusha yake. Kijana kakupoa. Sasa kamegrow manze, kananipendeza. Kanaongea Kiingereza. Alafu anaongea very pure words as in ni words moja moja but sure bet. Sawa. Oh God baby. Acha mshene bado mimi siwezi acha mshene. Hajui kuongea, anaongea words moja moja. Kama hajui kuongea ni sawa. Si wako si kwa kijiji. Si wako wako kwa kijiji huko Kondele. Sasa unaniambia nini hapa? Ha? Unaniambia nini hapa? Wako kwa kijiji Kondele. Wako kwa kijiji Kondele huko. Unaniambia nini?
Wewe kababa, kaba umeanza kwenda kucheza game kwa msituni.
Niko usago, msituni gani?
Uongo, sema umeenda na kucheza game.
Na mimi unajua sichezangi game. Sijui nitacheza game.
Ushakona jana ulikuwa Nairobi.
Jana usiku nilikuwa nasafiri usiku. Ukumbuki nikwambia tutapatana leo jioni nikirudi ama kesho kwa matanga.
Hapa ni kwenyu.
Ah, ni kwa jirani hapa nimekuja kuomba space. Kwetu hata hakuna pahali pa kwenda live.
Na kababa nilisikia ulipatana na nywele ijanyolewa. E, na hiyo huku ni so.
Ah, zile ni story za kitambo. Umejua ukiwa mwanaume Nyakwar Janeko, ukiwa mwanaume malaya kama mimi, in one way or another umepatana na wasichana tofauti tofauti. So kusema tu umewahi patana na demu mwenye hajanyoa, hizo story za kitambo 2021 nikiwa mgeni Nairobi.
Oh. So ulipatana na Bush.
So ni venye tu watu wali mistake for what? Watu wali mistake for clout. Na umejua watu wengi hawapendi pia Base TV. So watu la Base TV, Base TV, Base TV nimepata hata mwezi mmoja haijaisha. Umejua Base TV.
No, ni besti vi rafiki yako bado.
Si watu walianza kusema Base TV, Base TV alisema hawezi kuja kwa address mtu yote.
Hawezi kuja ku address your story.
Mtu yoyote watu kuna watu wanamtusi, umejua kuna watu anakuanga nao na personal issues. Umejua hata wewe kuna watu na personal issues. So walirukia hiyo story haraka.
Yeah.
Haraka sana. So umejua TikTok naye watu ni wadaku including mimi na wewe. So hivyo tu. Otherwise kwaje mlisha kuja Nairobi?
Nimekuja Nairobi jana nikakupigia simu kwa gari na kama.
Ile time ilikuwa kwa gari.
Mazuri. Eh, mambo wetu.
Na ile time ilikuwa kwa nyumba nikipack manguo. Niko poa, niko poa Nyakwar Janeko.
Ndio ulikuwa natoka, umeenda kumaliza nyumba ama?
Ah, nyumba bado roofing itafanya ni next year huko. Sasa
Na venye ulijenga nyumba kubwa.
aunge pesa, nimechoka, nimemaliza hata shilingi moja sina. Aunge pesa. Ai, sasa nimekuja nishughulikie mzazi.
Hujapeleka nini cement nyumbani?
Ah, sema zinaenda kwa gari zinakuja. Siwezi beba kwa gari. Sema zinakuja na lori.
So, umeenda kujenga hapa kusalimiana tu na kama.
Ah, nimekuja kuangalia mzazi. Unajua mzazi ni mgonjwa.
So unajua mama yangu has been sick. Alikuwa Nairobi juzi. So nimekuja kumwangalia, alafu kuna zile dawa nilikwambia. So nimepeleka leo.
By the way, hebu kuja unipeleke nizichukue ukirudi.
Sasa wewe huko serious? Wewe huko serious? Wewe ngoja tu. Hauko serious?
Eh?
Juu wewe tuliongea aje? Hauko serious?
Si nilikuwa nimetravel. Sasa ukirudi si unarudi baada ya how many days?
Ah. How many days gani na mimi nafaa niende matanga kesho?
Matanga nani?
Donge Beti Bayo nazikwa kesho. King Master aliniambia nimpeleke.
Oh, so utanibeba, si ndio?
Ni sawa tu, King Master aliniambia anataka nimpeleke na jana usiku tu alitusi, sijui kama bado amekasirika. Unajua wanaume akasirikangi. So nitampeleka tu.
TikTok si huwa watu wanatukana nayo na tunasahau. Sasa kuna mwingine anakimbizana hapa na Mjaluo Moreka yanya usiepa. Ule mdemsi anajua kutusi Collo kai.
Niliona hizo post zake, anaitwa Kia Viola kia nani?
Kumbe hata wewe mjui. Na kwani mbona watu wamjui? Anajulikana kwa Luoland by the way. Hata mimi nimemjua tu through hiyo video.
Ah, umejua wacha nikwambie Nyakwar Janeko. Unaona hapa kwa TikTok,
Eh.
unaona wewe unaweza pata hata mtu ametengeneza pseudo kukutusi. Haujaijua? Kuna tu mtu anakujua tu.
Najua si wanate hata rafiki anaweza tengeneza sudo ya kutusi nayo.
Pseudo na akutusi juu ya wivu. Unaelewa sasa? Kuna tu venye tu mlianza pamoja lakini uko mbele kidogo, sasa wivu odonje. Unaona? So unapata mtu ana ai, huyu mtu ni nani?
Lakini Wendi ninatukanwa na best yako.
Nimemblock live zote.
Si unakwanga kwa naye platform ingine hapo ajaka.
Wachana na mtu usimpe fame, wachana nayo. Wachana nayo Nyakwar Janeko. Wewe bora hujaibia mtu.
Eto mera Collo nyako cha yenyo gidholuo mera nyicho yuya ma per meru ndako manyote ntanyo. Guys, ule mdem anakukanyaga na kijaka.
Maybe ametumwa. Maybe hata amelipwa. Maybe hata amelipwa. Utajua aje Nyakwar Janeko?
Amelipwa. Huwa analipwa kukanyaga mtu hivyo.
Utajua, sio wachana nayo.
Juzi aliniambia Nyakwar line ya matako yake ni black na ako na kisonono katikati ya kuma.
TikTok sasa watu wanalipana.
Na anasema na kijaka. Ni kama ametumiwa dozi sema ni tambe.
Kwanza hakuna mtu mbaya, hakuna mtu mbaya mwenye anakutusi na Kijaluo.
Amenichamba. Kai.
Huyu anaweza kuua bwana. Kwa matusi ya Kijaluo ni uchungu sana.
Ndio.
Ai, wewe unacheza kwa Kijaluo.
Comment section hakuna matusi mbaya kama kijaka. Inaingianga kwa Ponumaru.
Kijaluo inaingia kwa bone marrow direct. Mi heri utusi na Kizungu ama Kiingereza, Kijaluo. Kijaluo bana huwezi sahau bana.
Kuna mahali alinitukana kwenda huko na matako round mfupi kama sijui nini mama.
But wewe usijali.
Nyako no bosa ya yawa. We Viola, haki imetosha.
Nyakwar Janeko, wacha nikuambie.
Imetosha sasa tutafute pesa.
Nyakwar Janeko, wacha nikuambie. Mimi nimekujua kitambo kabla hata uingie TikTok. Maze kwenye umetoka ni mbali, kwenye umeenda ni Mungu. Wewe shukuru Mungu.
Sana. Kola nimetoka mbali.
Wewe tumeishi na wewe hapo miaka ngapi tukitesekanga? Eh?
Sida mingi imagine.
Wewe shukuru Mungu sasa.
Hey.
Wacha enemies waongee. My friend, kama president anatukanwa, president, wewe ni nani?
Collo haki ya Mungu, mimi nashukuru Mungu kwa vitu mingi mtoto wetu. Collo unaona mimi hata siku hizi sipigi nduru sana.
Eh. Awachana nayo, it is not worth it bana. Kuna ile level ikishafika sasa inakuwa
Na we know how to use social media vizuri. Lakini kuna Luo ladies wengine hawajui. Collo mtu anakutusi na tena ni mchafu dhako lilto yenyu. Utakuwaje mchafu na utusi watu?
lakini si unajua wivu iko kwa Luoland. Hakuna kabila iko na wivu kuliko Wajaluo Kenya.
Na ule dem ni kama hi babe, ametumiwa do anitusi. Hey!
Si obvious, si obvious.
Alafu nikiona tu ni comment hivi, anachukua hiyo comment yangu ananiweka na video yangu. Mapaja iko na vidonda, mguko na kaswenda, line ya matako yako ni black. Mwanamke malaya, anyako cha ule dem anatusi.
Inakuanga hivyo, inakuanga hivyo.
Hata jakuwa anajua kutusi lakini yake hapana.
So una ignore tu because ni mtu unaweza pata maybe ukiweka hizo matusi kwa roho utaumia, ukilala peke yako utakuwa unasikia huyu mtu mbona
Tunaona watu wanasema analipwa. So analipwa aisu.
wanalipangwa. Hata mimi nimewahi tumiwa 54,000 50 something thousand nitusi mtu hapa. Nikatusi mpaka jioni. It is obvious. Hey.
Mimi Collo hata nikipewa pesa siwezi kutusi mtu.
Kazi no na pesa mroke ma serious. Na yanyo ngatoka pinyoru.
Mimi siwezi.
Ai, my friend, mimi similitusi tusi hapa.
Ati Nyakwar nikulipe 50,000 utusi mtu. Collo kuna vitu zingine zinaweza kukuharibia life yako forever.
Umejua kwanza umejua inakuanga hivi, wacha nikuonyeshe venye TikTok inawaka.
Ai Mungu.
Number one, mimi na wewe ni marafiki, si ndio? Alafu tukosane, atuongeleshanangi.
Mambo.
Sasa kumbe wewe pia ni adui ya mtu mwingine ile simu ingine. Sasa ule anatafuta njia ya kukukanyaga, naona bas Collo Nyakwara ongeangi bas, na Collo ndiye anajua Nyakwara. Wanatafuta Collo, wanalipa Collo, anakuja live hiyo venye unaona sasa wanafanya. So the best way ni don't respond. Ukirespond ataendelea, don't respond.
TikTok dawa ni moja, don't respond.
Nyako cha yenyu Collo. Guy.
Yeah, we anaweza kupea depression. Don't respond.
Na anatusi hadi wakina Okota, alafu anatusi hadi hao mamusician.
Eh, si anakuwa si wote anatusingi majalamu. Wewe unangi video zake?
Kuna ngine tena ametusi sijui Nyajera, sijui ni Lavenda Nyajera.
Unangi video anatusi mpaka kina Sue Bebeto sijui nani, very local people. Anatusingi watu sana. Kwani au scrolling account yake uone vitu anafanyanga. So ni mtu mwenyewe either
Mimi sijawahi watch huyo msana. Huyo msana nimewatch juzi venye ameanza kunitusi.
sasa obvious maybe kuna mtu alimtuma. Kuna mtu alimtuma tuende kwenye kwa.
Sasa analipwa, si ndio?
So usimpe attention. Usimpe attention, utalia. Ukimpea attention utalia. Juu sasa umejua, wacha nikuambie.
Anyakuwa.
Wacha nikuambie Nyakwar Janeko nini inafanyikanga. Wewe umejua mimi ni mkora. Sasa shida ni uko na adui fulani. Huyu adui akiona huyu anakutukana na unampea attention, watamuendea. Kuna mtu utaanza kusikia ujamaa hii mtu anasema vitu serious aje, amejua aje kuniliko. Unaanza kushindwa shindwa. So ignore, ukiignore ataachana nayo, atachoka. Ataona hata azipati likes. Lakini sasa kila mtu anataka kwenda kuona penye mtusi Nyakwar. Everybody want to view that post.
By the way wanaenda kuview. But ni Wajaluo wataview because anatusi na Kijaka.
Eh.
Kabila ingine unajua nilikuwa namwambia anichambe na Kijaka ndiye apate hiyo fame zaidi. Anichambe na Kiswahili. Because mimi niko na my friends wa tribe za nje wataenda kuwatch video wacheke.
Exactly. Eh.
So yeye anachamba na Kijaka. Unaona sasa hata iendi sana video yake.
Ah, una ignore Nyakwar, ignore manze, ignore. TikTok, wewe umeambiwa nini tangu ingie TikTok? Umeitwa nini mpaka chokora?
Amini, si unajua pia yeye udem anatusi mtu takataka, Nyakwar ni gasia mwingine. Mwenye unajua pia udem hadi hujui anadili na nani. Mimi ni mtu hata takataka, yani hata hizo vitu zenyewe anatukana nao Collo, naona tu ni kama naimba.
Eh.
Juu hizo tu mimi kwanza nilikuwa natusi na nikawacha.
Yes, wewe umeitwa majina gani? Ni kama sasa for example mimi mtu anitukane TikTok, naweza tukana nini? Nini sijaambiwa?
Sasa udem by the way unajua ni kama kichwa yake ni mbaya. Mtu kama Nyakwar unatukana kweli uko sawa. Hata siwezi kujali hata kidogo.
Ni nini hajaambiwa?
Yaani anaharibu oksijeni yake.
Exactly.
We.
Nini Nyakwar hajaambiwa? Nyakwar ameona nini TikTok?
Yawa. Ni kama ndiye ananileta limelight.
Hata wakati Chira alikufa. Hiyo matusi ndio imekuweka ndio unalisha. Sasa kubali.
Hata najua hata ameshangaa venye mimi ni mpole. Nyakono mimi Kolomi niko na matusi hata zake ni kidogo.
Hey, kubali. Kubali mama, kubali.
Ni vile mimi sitaki siku hizi mambo mingi.
Wewe kubali. Kubali then money iendelee vizuri. Otherwise usiweze kujiexplain, una explain nani? For what? Hmm? Ai.
Na ulitukana tena King Master.
Na jana mimi vita King Master ilianza hivi. Kuna mama alikuja kwa live yangu asubuhi, watu walikuwa wengi waliona. Akaanza kusema venye King Master anamwomba pesa inbox. Dongi. Sasa umejua mimi sikuwa najua nani anaongelea. Kidogo kidogo King Master akapanda aka shout hapo. King Master akatoa evidence kwa simu yake venye wanachat na huyo mama. Ako which cousin in US, which cousin? Which campus? Something like that in US.
Huyu mama katoa messages za King.
King Master pia akatoa message zake. Kumbe sikuwa najua King Master alikasirika. Sasa mimi wakati nilienda kwa live ya Mali Safi usiku nikapata kama King Master ameshachemuka tayari. Iwinje mapema. Tukatukana, akaniambia eti mimi natoa mboro, Liza natoa kuma, ndio tunakula. Akaniambia eti ile mtoto iko na forehead kama yangu sio yangu. Nikamwambia King Master fanya hivi, simple thing. Enda toa mama yako kwa kaburi, umdinye na ukule mwili yake.
Wanakwambianga ati Bravin ndio wako.
Hey, sasa hivyo ndio alienda kulia kwa kamera. Nyakwar, mimi naambianga watu, kama hutaki mama yako atukane, usitusikane mama ya mtu. Liz ni mama ya mtu. Anytime umeanza kusema hey, sijui niko na kumi ya Liz hapa. Ndio hii kumi ya bibi yako, ati ndio hii kumi ya bibi yako hapa. Ndio nilimwambia aende afufue mama yake akule mwili yake huko kijijini. Simple. Hivyo sasa ati analia kwa hey, my mother, my mother what? If you don't want your mother to be mentioned, stop mentioning other people's mothers. Simple. Hakuna mtu atakayeguza mama yako. Ama namna gani? Hivyo ndio kitu ilileta vita. Kumbe mimi nilienda kugosi mali safi kama akona ile hasira ya asubuhi. Asubuhi kumbe alikuwa amenikasirikia eti ule mama alikuja kumchamba kwa live yangu. Unaona? Na hata mama hakumtusi, ni King Master alikataa kujiexplain akatoroka. Hivyo tu. Kumbe hiyo ndio hasira alibeba usiku wa manane, saa 8 usiku wakati nilikuwa nataka kutoka Nairobi. Ameng'ang'ana na mimi, amenitukana, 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 kuma ya Lizi sijui ako nayo, sijui anafanya nini na kuma ya Liza, sijui nini. Nikamwambia King Master simple. Enda fufua mama yako udinye kama unataka kuma. Si mama yako kuna kuma kwa kaburi, enda fufue na udinye. Sasa ameenda kulia kwa kamera.
Sasa analia nimetusi mama yake. Nikamuuliza kwani Liz sio mama ya mtu? Ha? Liz sio mama ya mtu? If you don't want your parents to be mentioned, don't mention even these single mothers outside here. They are also mothers. Msiniletee.
Na huyu mama mbona alikuwa anamwanika?
Ah, sijui walikosana. Umejua sasa mimi sijui ilifika aje. Kuna venye I think walikosania kitu. Juu ule mama alisema ni kama King Master sijui alikuwa anataka au King Master pia anasema mama alikuwa anataka mboro yake.
Oh.
Kuna venye walikosana deep down, ndio sasa wao wakaamua kuja kuanikana. Kuna tu venye walikosana obvious. Juu wamekuwa wakiongea hata King Master amesave jina yake full.
Eh. Ndio mkatukanana hivi.
TikTok sio rahisi kuangalia. TikTok sio rahisi. TikTok kama umeinstall hii app na wewe ni mtu anaendanga live kama sisi, kubali chochote, utaambiwa mpaka ukweli. Umeona ngapi?
Accept chochote yenye inakuja mbele yako.
Yes, kubali the moment guys, hata hili comment section wako na amani. Sisi tunanga amani, umekaa hapo sasa unaona venye umekaa hivyo. Mruka mtu anakuandikia hapo chini comment section. Ya kwa rata ona maisha. Unashinda huyu naye ni nani? Mtu anatoka from somewhere anakuambia ati line ya matako yako ni black. Sasa unashindwa aliona line wapi ya matako yako? So inamaanisha accept it. Wewe ndio umefungua live peke yako, hakuna mtu alikuambia. Accept anything. Simple.
Eh. Kwani nani Musiri amewachishwa kazi ama ulikanaota?
Nimeona huko temezio kazi that mi
Amefanya nini? Na si alikuwa anasaidia watu.
vitu za matajiri usiongelee sister yangu. Wachana naye.
Si ndio vita inaitwa vita ya matajiri.
Vitu ya matajiri utaingilia kweli wewe utawezana? Ha? Utawezana my dear? Wachana naye.
So mi naona tu muelewane tu na King ndio umpeleke.
Ah, si kesho nafaa kumpeleka kwa kesho.
Matanga si ni kesho Collo.
Kesho nikienda matanga nafaa niende na yeye matanga. Kama juu aliambia nimbebe kwa gari yangu, so nitambeba tukienda naye. Kama utakuwa tutaenda. I think nitafika Nairobi saa 4 usiku.
Saa 4, oh sawa. So unatoka leo?
Saa hii tu hapa ni few hours.
Oh sawa. We basi tutaonana kwa matanga.
Zile dawa ndio nilikuwa nimeleta.
Mimi sijaenda.
Zile dawa ndio nilikuwa nimeleta, alafu tiki kimokoma abi abiro ng'iyo mano otimna kae. Koro I had to just come then I do.
Oh. Sakaja aliona amesaulika.
Kama utaenda ni sawa, kama pia bila ni sawa. Lakini at least
Ati Sakaja aliona amesaulika wakachukua nani? Wakatoa nani kazi?
nenya kwa iko wachana hizo story very good. Hizo vitu za tajiri wachana nazo.
Hao watu wa comment section mnaniweka kwa shida. Mnajua mimi sitaki kulala jela.
Vitu za matajiri nakwambia achana nayo. Subaru itakukujia kwa gate asubuhi na shindwa hizi ni nini? Sasa ni shida gani? Wewe ongelea broki broki kama sisi.
Sisi wenye hatuna live.
Vitu za matajiri mimi naambianga mtu wachana nayo. Those rich people, they know what they are doing. Wachana nayo kabisa. Comment section watakwambia na unasoma kwa sauti, kumbe mtu ana record.
Si ndio? Alafu anakuja ananiweka kwa shida.
Na saa hizi wanasema oh, ni mdomo yake. Sisi mdomo yake. Anakuanga na mdomo sana. You know how comment section behave.
Wewe umeona hiyo shopping kweli? Mbona unani invite?
Ah, nilikuwa nakuuliza kama kesho tunaenda matanga. Sina ubaya.
Mimi siendi matanga. Utusi mamangu niende na wewe matanga. Enda, unajua penye hiyo njia iko. Enda hiyo matanga.
King Master, I'm sorry. I'm sorry.
No, I don't give a damn, bro. Enda matanga uzike.
I'm sorry. You do what you do for a living. I'm sorry.
Enda matanga uzike.
I'm sorry.
Me, I don't care about you.
I'm sorry, King Master. I'm sorry.
Nimesema fanya vitu zako, enda hiyo matanga.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Wewe sikia. Sikia kwa.
I am sorry.
Hebu sikia Nyakwar.
I'm
Sisi tutaonana baadaye. Sipa. Very my.
sawa. Sawa, King Master, tutaongea.
Ukipatana na mimi you are good. Ukipatana na mimi hapa kwa guru nataka kunitusi na mamangu. My friend.
I'm sorry.
One day sikia kwanza wewe nakwambia wewe sikia.
Hata Liz ni mama ya mtu. Hata Liz ni mama ya mtu.
Nakwambia hivi.
Hata Liz ni mama ya mtu, King Master.
Nakwambia hivi, nakwambia hivi. Hii kifo haipigagi hodi kwa mtu. One day it will be you.
No problem. Mi hata mzazi wangu alikufa, she is old at 74 years old.
Sad. Fucker wewe.
My mother has lived.
What are you telling me?
I am sorry. Si unasikia? Yeah, I'm sorry. Hata Liz ni mama ya mtu. Usituletee mama yako. Kwani wewe ndio mtu wa kwanza mama yake kukufa?
Mtoto wangu ameamka.
Usitubo.
Hebu mlete
Hata Liz ni mama ya mtu. I'm sorry. Yeah, peleka mwili wa NGB na huko Lord Mayor.
enda ambia Bena kwa nini?
Nakuja kustua nani hapa?
Enda kwa ule jamaa kibanda, mwambie akuchagulie nyanya.
Ati bado ana dance na shopping kwa kamera. Anyway, so it is life. It is, kesho nione kama ata nini, kama ataenda ni sawa, kama ataenda tunaenda na wewe. Sawa.
Kama hata Guy, Collo sijaona mtoto wangu tangu nitoke home, ndiye ameamka.
Oh, mhag vizuri. Huyo kijana yako anakuwa anafanana na mimi.
How are you?
Na unajua nimenyoa hayo hivi exact.
Say hi to Collo. Afanane na wewe na mimi nilikujua 3 years. Na mtoto wangu sasa hivi ako miaka ngapi?
Wapi? Sema ukweli. Sema ukweli.
Collo nilikujua mwisho lini?
Hi baba. Hi baba. Lakini fanana. Hiyo point kwanza nilimwaga. Yawa.
Comment section huyu anapenda jokes. Huyu mtoto wangu Collo tulijuana kani shaza huyu hata, si ndio Collo? Ile wakati Liza alikuwa na ball ya kwanza.
Hata masikio ni yako. Yeah. Hi baby. Hi baby, baby.
Say hi to Collo. Hi Collo.
What do you do for a baby? Eh? Hi baby.
I miss you. Auntie, ulikuwa unamchapa babe. Hujamchapa? I love you baba. Sawa.
Ni brother.
Wanafanana. Wewe pia unaandika hapo wanafanana huko lako na mbora ya kunizalishia mtoto mzuri namna hii. Hebu achane na mimi. Collo sinaanza sana yeye mtoto kichwa inagusa television yangu. Sasa comment section hebu niulize kitu. Mimi na Collins tunaweza date kweli? Mimi na Collins sasa nimelala hivi, Collins amelala juu.
Ah, ati kichwa inachukua.
Collo unajua comment section hebu leo niwaulize. Mimi naweza kaa hivi alafu mtuko na Collo tunamumwanya kai.
Sasa wewe ni mjinga.
Hatungekuwa na Collo hata angekuwa ananitukana, I don't think. Chumba.
Ah, lakini maneno ya watu wawili msiingililie. Maneno ya watu wawili, haki ya nani?
Comment section ningekuwa na huyu eti Collo alinikula.
Haki ya nani?
Mimi nyakuanza aje.
Maneno ya watu wawili msiingililie.
Kai.
Oh. Haya. Sawa tu.
Collo hata angekuanga ananitusi.
Maneno ya watu wanafanana.
Ati walai wanafanana. Mnaona brother yangu mwenye ananifanyia. Ukiangalia kichwa yake na ya Collo inafanananga. Hata huyu mtoto akitembea na Ben watu wanasema ni wake.
Ah, uongo bana, uongo. Uongo, uongo, uongo.
Sasa unakataa mimi naweza kukupanulia mapaja yangu wewe pia guoka guoka.
Mimi nafanana huyu mdogo.
Unajua watu watafikiria unasema ukweli.
Maneno ya watu wawili wenye wameishi pamoja.
Hebu ni drop. Hebu ni drop wewe.
Atakagi hiyo story. But anyway, it is what it is, guys. So wa this life no balance. Otherwise mko aje? Ah? Sasa King Master anakuja hapa na hasira. Alitusi Lili. Lizi mama ya mtu apeleke mkudu na huko bwana. Ala. TikTok kama hutaki kutusiwa mzazi ati the late mother, usiwahi guza mama ya mtu. Hivyo tu. Ama aje comment section? Am I making sense? Am I making sense? Unabo Olundmer. Dhinang Olundmer. Ambie mtu akutranslatie. Hiyo kitu nimekuambia. Huyu ameandika hapo nabo. Ana dance na shopping kwa kamera na maziwa ya chwani. Magotan gikma shopping. Sasa nikiamba kusema shopping letea mzazi hapa. Usitusi watu kwa karibu. Mimi natusi mpaka watu wenye kwa ardhi. Wacha kaburi. Wacha, wacha. Guys, if you go to war, you cannot dictate the type of a weapon an enemy is going to use against you. True or false? Ukienda vita, usijaribu kusema tiwe usikuje na bunduki, woi, usikuje na machine gun. You cannot dictate the type of a weapon an enemy is going to use. Sawa? Baby, baby, baby.
Pandishi. Collo unaona hiyo jokes yako watu wanaweza ona uko serious.
Ah, lakini anyway, siku zile lakini hata wewe unajua somewhere somewhere, ha? Lakini unakuwaga mtaa. Hey. Ni tu. Yes, usikuwa hivi. Ai.
Hebu ni drop me sitaki depression.
Baby, baby, baby. What do you do? Something, something. Hey, big it down, big it down, big it down. Big it down, big it down, big it down. Oh, big it down. Ah, niko is my friend tangu kitambo mas. Nimejua kwa kitambo sana. Ah. Wah. Sema kimeumana. Kimi nakuwaga mjinga, nakuwaga na akili kweli. Hmm? Haya, mnasema aje guys? Hebu mtu aitumia hata 2,000 hapo. Amogopi laana yawa. Eh? Mamangu anaulizanga what do you do for a living? Namwambia I do my best. Sasa juu nitamwambia nini? Anaonanga wengine wanakuja na shopping gunia mzima, mimi nakuja na sabuni mbili. Yawa. Hmm? Ah? Nauliza tu, hakuna mtu akona 2,000 hapo.
Sasa mamangu anafikiria kuja nayo kwa anafanya Nairobi, angekuja kuishi hapa. Nakujaga na sabuni mbili na nafungua buti nafikiria natoa shopping, natoa sabuni mbili na omo. Sasa namwambia wewe fua nguo usinuke kwa soko. Otherwise, yeah, hata hawa kwa soko wako sawa. How old are you? I'm old enough to make you pregnant. Sawa. I'm very old enough. So tumeelewana guys, mambo ni mengi. So kesho tupatane kwa matanga, wale wataenda matanga. Mungu awajalie na may the body of may the soul of the late rest in peace, okay? Tunashukuru sana kwa support mmempatia. Wale walifungua platform kuchamba yeye, kuchamba bwana yake wawili, asante pia. Hawezi furahisha kila mtu duniani. Sawa? Wale wanipendi, wale mabloggers wenye wanashinda wamenitusi, jina ni Collins Oko Omondi. Namba ni 0757567938. Niko Siaya, Ugenya, Igega, sub Igega location, Masambra village next to Ugenya High School. Hapo. So ukinipost hapo kwa blog zako unaandika hizo details zote. Sawa? Collins Oko Omondi, namba iko kwa bio, unachukua unaweka hapo, unaandika hivyo. Sawa sawa. Yeah. Usishinde umenisumbua sumbua hapo, yeye una negate story. Mimi napiga story positive, story yenye hata mtu anafaa ielimishe mtu, wewe unaenda unabadilisha. Collo addressing so asu. Ulunmir. Sawa? Yeah. Uandike jina full. Gift to party. No problem, usijali usipe. Sawa? Hiyo gift ungenitumia. Yeah, unajua unafaa utumie. Mimi moso ugonjwa. Hey, mondi nyama. Mondi yesa nya cheka winyo. Asichiek, kauna ala neno pier moro kisipo chiek. We, mnikome. Mnikome bwana. Kesho unibebe. Sibebangi mtu kwa gari yangu guys. I don't. I rarely. Maybe once in a blue moon do I carry somebody. Tangu baba Mona kufange, niliogopa stori za kupea mtu gari ama kubeba mtu kwa gari. Hivyo tu. Sawa. Juu utakuja kugeuziwa. Hata ufanye nini watakugeuzia. Hata ukuwe honest aje usaidie mtu, watakugeuzia. Koro yanyo gwang' yanyo gweno. Sawa. Yanyo gwang' yanyo gweno. Pierre Pewe sema Pierre is very important bwana. Pierre is very important. Pierre Chalulu very important. Sawa. Sawa. Yeah. Nilipost video, mnaona video nilipost. Hebu nione mna comment nini huko. Niliambia Kioi awachane na bwana ya wenyewe. Sijui mnasema nini huko hiyo video. Wacha niende ni watusi. Najua mnani comment yangu fala, mimi nawakuta huko. Na kama hujanifollow, kama hujanifollow mazee unifollow tu, mimi nashukuru. Sawa. Kama hujanifollow una scroll, unanifollow tu. Sawa, enda comment kwa hiyo video. Nilipost video hapo. Sawa sawa. Na enda comment kwa hiyo video. Sema tu kitu ukipenda kunitusi, jina ni Collins Okomondi. Ya, pale na Nairobi nakaa kwa kijiji naitwa Kayole, huku Sako sina maisha. Sawa. Ya, aunge kitabu silingi chini. So unaweza nitusi hata huko ukipenda. Sawa. Haya, jana tulisema Some West Distributors usiku wa manane. Watu wakasema eti huyu mtu ni scam. Huyu mtu ni scam. Eti huyu mtu ni scam. Huyu mtu ni scam. Kuna evidence. Kuna evidence hapa niletu. So tutakuwa tena nitapigia ule msichana anaitwa Eureka ama Eureka something. Judy. Nilimpigia usiku nikamtext, sijui alikuwa wapi ama ni kama alikuwa na bwana. Wako respond. Una hang, nimerudi, nimerudi, nimerudi. Ni data sikuwa nayo. Unajua Mbwede yao, Mbwede si ni hapa juu. Just opposite where yao. Mbwede. Okay. Hiyo barabara kwenda where I was schooling, Kwala High School. Nilisoma kwa kina King Master. Kwala High School.
Anaweza niwekea 500 hapo? Hmm? Na hata mimi naomba kwa nini? Kama mtu anaweza omba bwana, mimi naomba. Nani kuna 500 hapo? Masambra ni kijiji yetu. Nani kuna 500 hapo? Nafaa kukula busa lakini kukula busa hapo kidogo. Nikunywe gorogoro moja nikuje niseme ukweli. Mimi siku hizi busa ilikuwa tamu kitambo, siku hizi sijui wanapikaje. Busa ilikuwa tamu kitambo. Busa was busari. Siku hizi busa siku hizi wameweka maji bwana, sijui imewekwa nini. Busa atikai busa. Inakaa busara. Kuna mama fulani ameniona kwa barabara ameniomba, nataka niende nibuy sukari nipeleke huko ushago mtu hapo wangu pesa. Ushago kwetu mtu usipewe pesa na mkono. Huko mtu hapo wangu pesa na mkono. Sawa? You don't give people money by nini hivi. Ka! Hautaiona pesa tena. Hmm? Sawa? Ama kwenyu pia iko. Kwenyu pia iko. Ah, naomba tu. Kwenyu pia iko. Huku kwetu hatupeangi mtu pesa na mkono. Kwenyu pia iko. We don't give people money. So kuna shosho ameniomba hapo. Amempata hapo sijui kiani amekwama hapo. Sijui alikuwa ameenda kununua sukari. Sasa nikumie mateni. Hey. Wa. Alikuwa ameenda kununua sukari. Alikuwa ameenda kununua sukari ikamwagia kwa barabara. So nimemwambia naenda kumfanyia sukari, nipe sukari kidogo. Ah, umejua niko kwa kichaka bwana, maybe uchungulo imeingia kwa makende. Ni nini? Ha? Sukari doge kama hawa. Na lazima ni digi digi digi. Eh? Mimi hamjui vitu bwana. Hiyo ni nyege zimeanza, sasa nyege nitafanya nini? Si labda ni nyonge. Si nilimwaga kabla nitoke Nairobi. Nilichukua tu nini? Nilienda kuoga tu by mistake. Sijui nini kanifanya nikaweka humo kwa mikono. Nika slide hivi nikamwaga. Sasa nafanya nini? Ningefanya nini? Hata kama ni wewe ningefanya nini? Sawa. Ungedinya mfanyikazi hapana, mfanyikazi ni bibi ya mtu, siwezi dinya mfanyikazi wangu. Sawa. Hiyo heshima itakuwa imeenda kabisa, hata kudharau na pia niende na shika shika mtoto utamdinya aje? Si mtoto atagonjeka. Na unajua mtoto kijana. Sasa singe mdinya. Sawa. So mkakari kumwagika yani nimwambia namba ya sukari nimpelekee. Nimwambia tu aende nyumbani nampelekea sukari. So nataka nibaye sukari nimpelekee. Huku kwetu upeangi mtu na pesa, buy tu sukari na sabuni na bibi mikate mpelekee. Hivyo tu. Sawa. Tawa zipumue. Hebu pandeni kesi mnitumie tu sasa. Hmm? Msijali guys, mkitaka kunyoka tu naipigia mimi sasa nitafanya nini? Hmm? Wacha niwapandishe haraka haraka tumalizie, tumechoka. Hmm? Kuna mtu amecomment kwa ile video, acha nione. Kuja nifusie nyonga. Unataka kunyoka na mimi? Wa hii. Unataka kunyoka na mimi shule. Mimi sasa hakuna kuja tu sababu ya kila mtu. Mimi ni kwa pepo. Ningekuwa Yesu ninge amesha kukuja.
Collo,
Yes, Miss Enigma.
mambo?
Poa, nashukuru.
Hebu kanyaga tena Peter Kioi.
Ai, wapi? Labda unilipe. Mimi saa hii sina hata sijakula.
Ah, ukikula utakanyaga vizuri juu umewaambia ukweli.
Kwani wewe huna mdomo? Next. Aya, chini du pole, chini du pole, pole usiku, pole. Pole, aidhe lakini nyalo idhadhi Musa. Jamani machine. Jamani machine nakupendaga lakini kiburi yako. Hey. Kiburi yako ni ya maskini lakini tabia ni za tajiri. Ha? Kiburi yako ni ya maskini jamani machine. Lakini tabia Ni ya tajiri. Poa sana ndugu yangu. Poa sana. Hebu niwekee 2000 hapo. Niwekee 2000 hapo, niko ushago. Haya, Jackie. Jackie, habari ndugu yangu? Ama ndugu yangu. How do you call a female in Kiswahili? Ndugu ama dada? Habari? Nilijua tu venye umevaa kofia kama mwizi wa kuku hawezi reason. Nilijua. Hiyo design umevaa kofia kama mwizi wa kuku haunge reason. Usiku wazini.
Niaje?
Kwa fellow.
Uko salama?
Eh.
Hata mimi niko poa.
Aha.
Eh, nimesikia ukisema watu wamerequest nikatuma tu.
Oh, so umetuma je, uko unataka mtu, unatakwa ama unataka taka?
Ah, mimi sitaki, niko sawa.
Oh, uko na dem?
Eh, niko naye.
Kwa wapi sahi? Uko shule gani? Unakaa mwanafunzi?
Ah, hapana, mimi niko kazi.
Uko kazi wapi?
Hapa Nairobi.
Oh, so sahi ni lunch ama ukoaje TikTok na uko kazi?
Sasa nakunywa kachai.
Oh, mko lunch break?
Mm.
Oh, lunch break ya hiyo kazi yenu mnakunywa tu chai?
Sikuwa nimekunywa chai, nilikuwa busy. Sasa naanza na kachai.
Sawa. Shuka ukunywe chai. Unafikiria hapa tunakunywa chai gani? Second chance wewe, jamani machine. Wakanda. Ama namna gani? Sasa shuka kunywe chai. Sawa, ama nimesema mwambie aje. Sasa shuka kunywe chai, hapa tukunywe chai. Ya top sota, top sota. Nyar Sami sema.
Nice. Collo mambo.
Poa.
Kwaje?
Mimi nashukuru Mungu.
Aki si uko na majibu.
Sema. Yawa, si nimesema nashukuru Mungu, inamaanisha niko salama.
Sasa mtu akikujibu unafaa ujibu. Hey, surely.
Pole basi, fungua kamera ni kuone. Nione huyu mtu anacheka hapo.
Na usinitusi please lakini. Hey,
Mbona nikutusi na wewe ni mrembo from far.
cause nakujua.
Fungua kamera basi, fungua kamera. Wacha nikutumie request, fungua. Na nataka kuona huyu mtu amecheka hapo nyuma. Labda Mungu ameitumia mtu.
Ni sawa. Usimwonyeshe mimi kidogo.
Hey, unakaa poa. Uko na mtu?
Ndio huyu. Ah, sina mtu.
Very nice. Hebu nione huyu mtu wa nyuma ndio nichague.
Huyu mtu wa nyuma ndio huyu.
Huyu ni mtu wa check up.
Umemwona?
Huyu si ni mtoto.
Eh. Na?
Huyu si ni mtoto.
Eh, ni mtoto.
Oh, so niambie uko wapi?
Niko Kakamega.
So uko ushago Kakamega ama uko kwa nini town?
Niko ni town.
Oh, mnaishi kuna wazazi?
Eh.
Kwenye kuna historia ya mtu kuwa milionea, mtu kuguza pesa mingi.
Milionea azi.
Kuna mtu amewahi guza milioni kwenye?
Eh. Ai, hapana.
Wa? Hiyo shuka tu. Hiyo shuka tu bana. Hiyo shuka sasa, kama kwenye kuna milionea mimi tutafanya nini?
Tafanya nini na wewe? Usiwezi teseka mara mbili. Suka tu manze. Kwenye kuna milionea wa suka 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 juu mimi nateseka, siwezi teseka tena kwenye. Mtaniitisha ng'ombe ya 50. Unajua milionea za waitishangi vitu mingi, wanakuambia bring what you can afford. Hawa watawaitisha ng'ombe ya 50, wanipe ng'ombe moja. Na isiko idha. Yeah. Wa Natasha. Natasha Mweni.
Collo ni aje?
Mimi nashukuru nikupoa.
Si unibuyie lunch.
Nitoe wapi na mimi mwenyewe niko kwa kijiji, auoni huruma?
Niko njaa.
Au nioni huruma mimi mwenyewe niko kwa kijiji? Ulikula jana lunch?
Nilikunywa chai.
Na juzi?
Ugali.
Hiyo ugali ulitoa wapi juzi?
Kwa jirani.
Tarudi uombe tena kwa jirani. Next. Yeah. Harusi baby. Ama namna gani? Si mtu akitoa chakula kwa jirani ndiye ataenda kuchukua kwa jirani. Sasa mimi ni jirani yako ama? Cheryl.
Yes.
Cheryl?
Yes.
Oya, unaitwa Cheryl nani?
Cheryl.
Cheryl nani?
Nimetumwa na mali safi. Nimetumwa na mali safi.
Umetumwa na mali safi. Wewe ni nani wake?
PA.
Enda kudinye mkundu. Sawa. Chukua omo uoshe nayo mkundu vizuri, alafu uenda kudinye mkundu. Akudinye hiyo mkundu vizuri kabisa, alafu akutume sasa vizuri. Kapempa ama hii ni nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.